Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Shukrani sana Abel Sebastian Kinyongo pamoja na timu nzima ya Hatua za Ushindi kwa kuniachia nafasi hii tena ambayo tunakwenda sasa kuweza kuzisikiliza zile nyimbo 10 ambazo wewe uliweza kuzipigia kura. Nikwambie tu ya kwamba mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, lakini pia unayetufuatilia kupitia YouTube channel, basi unaweza kuendelea kwa pamoja nasi hivi sasa katika 10 bora ya Lulu za Injili. Hapo ndipo mahali tutaweza kuzihesabu zile nyimbo ambazo umezipigia kura. Utaratibu wetu ni ule ule kupitia namba 0 675 402 404. Hiyo ndio namba kwa sasa utaweza kupiga kura yako hapo. Andika jina KB, acha nafasi, andika jina la wimbo na jina walioimba wimbo huo, alafu nitumie kupitia namba hiyo hapo 0675 402 404. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe wako wa kura ambayo inatamani iweze kuingia kwenye 10 bora ya Lulu za Injili kwa siku hii ya leo. Ninatambua ya kwamba kuna marafiki wananifuatilia hivi sasa, lakini pia unaweza kunifuata mimi Prince Emmanuel katika mitandao yangu ya kijamii, na kipindi hiki pia cha Lulu za Injili unaweza ukakitazama pia katika YouTube channel yangu ya Prince Ema hapo. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Instagram, basi unaweza ukaingia hapo Instagram. Nimeweka pachiko juu ya kipindi cha 10 bora hapo, ukafuatilia vizuri kabisa uweze kuzijua nyimbo 10. Ninatumia jina la Uncle Prince _MC. Instagram tafuta Uncle Prince _MC. Hapo ndipo ambako utaweza kunipata vizuri, utasubscribe hapo na kuwa pamoja nami kwa wale wanaotumia YouTube, lakini pia unaweza ukanifollow kwa uzuri kabisa Instagram, tukawa tunaendelea kufahamiana zaidi na zaidi. Basi nikwambie tu ya kwamba 10 bora siku hii ya leo imepewa nguvu kabisa na Hope Recording Studio, wadhamini wangu hao. Nitarejea baada ya ujumbe kutoka kwao niweze kukupitisha kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Niwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa uzuri kabisa kuweza kuwa nami katika kipindi cha 10 bora kwa siku hii ya leo. Basi tuanze kuzitazama nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili. Ingizo jipya kabisa kutoka kwa Hananim Singers kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wamekamata nafasi ya 10 ikiwa ni ingizo jipya na wimbo unaosema Bartimayo. Sikiliza vijana hao, lakini pia utasikiliza nafasi ya 9 ambayo imekwenda kwa Anointed Singers, kundi hili kutokea pale Morogoro mji kasoro bahari, na wimbo unaosema Maisha ya Leo.
Sitachoka kutoka kwa The Melodious Tanzania utaweza kutazama katika nafasi hiyo ya 8, na nafasi ya 7 Galilaya wameendelea kubaki Galilaya Central SDA Choir na wimbo wao huo unaosema Sheria. Ninatambua tu ya kwamba katika nafasi ya 6 utaweza kuelekea pale mkoani Shinyanga na kwaya ya Nyahanga ndio ambao wamekamata nafasi ya 6 na wimbo unaosema Watoto wa Mungu. Asante kutoka kwa Jamila Doto imekamata nafasi ya 5. Nafasi hizo ya 10 mpaka ya 5 tutakwenda kuweza kuitazama. Hiki ni kipindi cha 10 bora ndani ya Lulu za Injili kupitia Hatua za Ushindi. Baki nami.
Akapita pita kwenye mji wa Yeriko, kakutana naye aliyekuwa kipofu. Bartimayo, Bartimayo akaipaza sauti, Bwana wangu, ninaomba nirehemu mimi.
Ni mafupi hakika, ni kama vile maua yananyauka. Dunia inapita na mazuri yake yote. Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele.
Lakini lipo tumaini katika Bwana,
Katika Bwana. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele. Twayasumbukia ya dunia hayana faida kwa milele wetu. Maisha ya leo ndugu ni ubatili, hayana faida.
Kunafarijika, amani moyoni, mawani mwa Yesu salama.
Tumtazame Yesu, atatupa uzima milele, atatupa uzima milele, atatupa uzima milele. Sitachoka kukesha nikiomba, nikikueleza shida zangu, yanayohusibu moyo wangu, yale ya sirini, hii nitakueleza. Sitachoka kukesha nikiomba, nikikueleza shida Magoti asubuhi na mchana, maana naamini maombi yangu unasikia. Hapo ndipo ipo nguvu yangu, maana nayaweza yote katika Bwana. Nitapiga magoti asubuhi na mchana, maana naamini maombi yangu unasikia. Hapo ndipo ipo nguvu yangu, maana nayaweza yote katika Bwana. Na nitaamini kwako Bwana, yale niombayo utajibu tena kwa wakati wako Bwana, hata ukichelewa mimi nitasubiri. Na nitaamini kwako Bwana, yale niombayo utajibu tena kwa wakati wako Bwana, hata ukichelewa mimi nitasubiri. Nitapiga magoti asubuhi na mchana, maana naamini maombi yangu unasikia. Hapo ndipo ipo nguvu yangu, maana nayaweza yote katika Bwana. Nitapiga magoti asubuhi na mchana, maana naamini maombi yangu unasikia. Hapo ndipo ipo nguvu yangu, maana nayaweza yote katika Bwana. Nitapiga magoti asubuhi na mchana, maana naamini maombi yangu unasikia. Hapo ndipo ipo nguvu yangu, maana nayaweza yote katika Bwana. Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na Wachungaji wahubiri. Hivyo ukiondoa sheria, dhambi itatoka wapi? Na hiyo neema ina kazi gani? Mwokozi amwokoe nani? Na kama Mwokozi hayupo, injili ya nini? Kwa kanisa gani? Hakuna kanisa. Wachungaji wa nini? Hawana maana. Hey, tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Twaokolewa kwa neema yake Yesu Kristo, bila kuipuuzia sheria yake Bwana. Sheria inatuonesha dhambi zetu, neema yake Bwana ina Wale wote wanaomwamini Yesu hufanyika wana. Kwa sababu hiyo hujitakasa kama alivyo. Wapenzi, tambueni tu wana wa Mungu, wala bado haijadhihirika tulivyo, lakini jambo moja hilo najua, tutamwona alivyo, tutafanana naye. Wapenzi, tambueni tu wana wa Mungu, wala bado haijadhihirika tulivyo, lakini jambo moja hilo najua, tutamwona alivyo, tutafanana naye. Wapenzi, tambueni tu wana wa Mungu, wala bado haijadhihirika tulivyo, lakini jambo moja hilo najua, tutamwona alivyo, tutafanana naye.
Ninazikumbuka siku zile, siku zile za mateso yangu, siku zilizoacha makovu, majeraha ya mapito yangu. Sijasahau na mambo yale magumu yalonivunja moyo. Kajiuliza, kweli Mungu upo? Mwanao sijakuzoea hivi. Kumbe ulikuwa una mpango wa kunifanya nikujue zaidi. Nilipoomba kwa imani kwako, Bwana ulifanyika njia kwangu.
Asante, asante kwa wema, nakiri umeniona. Ni wewe umetenda haya, Bwana, nitaziimba sifa zako milele. Asante, asante kwa wema, nakiri umeniona. Ni wewe umetenda haya, Bwana, nitaziimba sifa zako milele.
Ya dunia yatanipa nini? Niyatumikie kwa kitambo, kisha nikukose Yesu wangu. Sitakubali mimi iwe hivi. Sijasahau na pendo lako, mazuri uloyatenda kwangu. Iweje sasa nikulipe hivi, nikusahau nisikukumbuke? Sitamani nifanye makosa na kukuudhi udhi ukasirike. Nifanye niwe mtu mzuri, ujivunie kuzaliwa kwangu.
Asante, asante kwa wema, nakiri umeniona. Ni wewe umetenda haya, Bwana, nitaziimba sifa zako.
Ninasema, ninasema
Asante, asante kwa wema, nakiri umeniona.
Bwana, Kwamba si mwingine
Ni wewe umetenda haya, Bwana, nitaziimba sifa zako milele.
Yesu wangu.
Namba ya kupiga kura ninarudia tena 0675 402 404. Hiyo ndio namba ya kupiga kura yako hapo, nami nitaweza kuipokea vizuri. Tutakutana juma linalokuja kwenye 10 bora, tuangalie nani watakuwa wamepata kura nyingi, nani wamepanda, nani wameshuka, nani wameendelea kubaki king'ang'anizi katika chati hii kubwa ya 10 bora kupitia Lulu za Injili ya Hatua za Ushindi. Na hii kumbuka tu ya kwamba unaitazama na kuisikiliza. Kwa hiyo unaweza kukimbia kwenye television ukaitazama, maana tuko mubashara hapo, lakini pia unaweza ukaisikiliza kupitia Morning Star Radio kwa wale ambao wananisikiliza hivi sasa na marafiki kutoka kule Same, Rombo, Moshi na kwengineko. Karibuni sana katika chati kubwa ya 10 bora. Nafasi ya 4 sasa ndio ambayo tunaitazama. Nafasi ya 4, Hosana Family Singers kutoka pale Dodoma na wimbo wao unaosema Kuhani ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya 4, na nafasi ya 3 Ellen Singers Wana Wapotevu wamebaki kuwa king'ang'anizi katika nafasi hiyo. Juma lililopita walikamata nafasi ya 3 na juma hilo wamebaki hapo hapo. Nafasi ya pili Agape International wamepanda katika nafasi nyingine tena mpaka kukamata nafasi ya pili. Ninayo Furaha ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuweza kutazama katika kipindi jioni hii ya leo. Endelea kwa pamoja na mimi.
Haikuwa rahisi aliposikia watoto wake wameuawa na sanduku wamechukua. Kwa mshituko mkubwa alidondoka chini akapoteza maisha yake saa ile ile. Kwa mshituko mkubwa alidondoka chini akapoteza maisha yake saa ile ile. Kuhani Eli hakuzingatia kuwaonya watoto wake kwa mambo waliyoyatenda, licha ya kukaa hekaluni wakijua taratibu zote, bado walipotea. Sababu ya ukaidi, Mungu akawanyang'anya ukuhani mikononi mwao, familia yake Eli ikapotea. Kuhani Eli hakuzingatia kuwaonya watoto wake kwa mambo waliyoyatenda, licha ya kukaa hekaluni wakijua taratibu zote, bado walipotea. Sababu ya ukaidi, Mungu akawanyang'anya ukuhani mikononi mwao, familia yake Eli ikapotea. Imekuwa kawaida kwa wanadamu kupokea habari za Mungu na kutulia kanisani. Twajifunza taratibu za kanisa lake Mungu, twajifunza na mapenzi yake atakayo kwetu. Twajifunza taratibu za kanisa lake Mungu, twajifunza na mapenzi yake atakayo kwetu. Lakini mambo tunayoyatenda hayayasadiki yale tusemayo tunayajua.
Tusiporekebisha nyendo na matendo yetu tutapotea, lakini mambo tunayoyatenda haya yasadiki yale tusemayo tunayajua. Huyu Mungu tumemuweka kando, japo mioyo yetu shuhudia kwamba tunayajua yaliyo mapenzi yake, mwisho rehema itafungwa kwetu tusiporekebisha nyendo na matendo yetu tutapotea. Habari ya wana wapotevu inasikitisha, habari ya wana wapotevu inahuzunisha, habari ya wana wapotevu inasikitisha, habari ya wana wapotevu inahuzunisha.
Habari ya wana wapotevu inasikitisha, habari ya wana wapotevu inahuzunisha, habari ya wana wapotevu inasikitisha, habari ya wana wapotevu inahuzunisha.
Hebu sikia kisa hiki cha wana wapotevu wawili. Mmoja alipotelea nje, mwingine alipotelea ndani. Wa kwanza alikuwa mwenye tamaa na mchoyo, alikwenda kwa baba yake na kumwambia hivi:
Baba, naomba urithi wangu, unigawie sehemu yangu. Mimi nataka urithi wangu, unigawie sehemu yangu.
Alikwenda nchi ya mbali kuponda mali, starehe na starehe, mali zikamwishia.
Alihangaika sana,
Alipata tabu sana,
alikula na makombo.
chakula cha nguruwe,
Alipotafakari,
kaamua kurudi.
kamwambia babae,
Baba unisamehe, baba alimsamehe, kamwandalia sherehe, na sherehe ilifana. Kusamehe ni baraka. Wa pili alikuwa mwenye wivu asiyesamehe, alikwenda kwa baba yake na kulalama hivi:
Baba, baba, umefanya mambo gani? Niko nawe siku zote kusaidia kazi za nyumbani. Hujawahi hata siku moja kuniandalia sherehe. Baba, baba, umefanya mambo gani? Huyu aliyeondoka na kutapanya mali yote, umemuona wa maana na kumfanyia sherehe. Baba, baba, umefanya mambo gani?
Kanisa linao wana wapotevu wawili, wengine wakiwa nje na wengine wamo ndani. Kanisa linao wana wapotevu wawili, wengine wakiwa nje na wengine wamo ndani.
walioko nje tuwafate, tuwarejeshe,
Waje ndani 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 ya nyumba,
na wengine wamerudi nyuma tuwainue.
wasimame ndani ndani ya nyumba. Kanisa linao wana wapotevu wawili, wengine wakiwa nje na wengine wamo ndani.
Yo furaha na amani kwa kumtumikia Bwana. Hofu yote imetoweka katika jina la Yesu. Sikia, kuna faida kukaa nyumbani mwa Bwana Yesu Mwokozi wetu. Walio nje hawataweza kutambua raha ya kumtumikia Bwana. Maisha yangu nimempa Yesu, ndiye anayejua kesho yangu. Kuishi kwangu ajua Bwana, hunificha chini ya mbawa zake. Maisha yangu nimempa Yesu, ndiye anayejua kesho yangu. Kuishi kwangu ajua Bwana, hunificha chini ya mbawa zake. Hakuna jambo lililo jema tena la kumpendeza Mungu, na ni faida kwa mwanadamu kwa maisha ya umilele. Sikia, ila ni kutenda mapenzi ya Baba yetu Mungu wetu wa mbinguni. Hapo ndipo utaipata amani tele na furaha siku zote. Maisha yangu nimempa Yesu, ndiye anayejua kesho yangu. Kuishi kwangu ajua Bwana, hunificha chini ya mbawa zake. Maisha yangu nimempa Yesu, ndiye anayejua kesho yangu. Kuishi kwangu ajua Bwana, hunificha chini ya mbawa zake. Nina amani, amani moyoni mwangu, sina hofu, sina hofu, nina Yesu, ninatembea nikiwa na tumaini kwake Yesu, kwake Yesu ni salama. Nina amani, amani moyoni mwangu, sina hofu, sina hofu, nina Yesu, ninatembea nikiwa na tumaini kwake Yesu, kwake Yesu ni salama. Maisha yangu nimempa Yesu, ndiye anayejua kesho yangu. Kuishi kwangu ajua Bwana, hunificha chini ya mbawa zake. Maisha yangu nimempa Yesu, ndiye anayejua kesho yangu. Kuishi kwangu ajua Bwana, hunificha chini ya mbawa zake, hunificha chini ya mbawa zake.
Nikusihi tu ya kwamba rafiki na mtazamaji, msikilizaji wa Morning Star Radio Hope Channel Tanzania, na wewe unanitazama kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, YouTube channel yangu ya Prince Ema ama Uncle Prince, lakini pia ambao mnanifuatilia hivi sasa, unaifuatilia chati kubwa hii ya 10 bora katika Instagram yangu ya Uncle Prince _MC. Hivi ndivyo ambavyo tumetembea katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya pili.
Na niwashukuru sana Hope Recording Studio ambao wamefanikisha haya yote kuweza kufanikiwa kwa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu ya kwamba nafasi ya 10 imekamatwa nao The Hananim na wimbo unaosema Bartimayo. Nafasi ya 9 Anointed Singers kutoka Morogoro na wimbo unaosema Maisha ya Leo. Sitashoka kutoka kwao The Melodious Tanzania. Na nafasi ya 7 imekwenda kwa Galilaya Central na wimbo unaosema Sheria. Na nafasi ya 6 uliiangalia kutoka kwa Nyahanga Watoto wa Mungu. Asante kwa Wema kutoka kwa Jamila Doto katika nafasi ya 5, na nafasi ya 4 Hosana Family Singers Tanzania na wimbo unaosema Kuhani. Nafasi ya 3 Ellen Singers Wana Wapotevu. Agape International katika nafasi ya pili uliweza kuwatazama na wimbo unaosema Ninayo Furaha, marafiki zangu hawa kutokea kule mkoani Mara. Na nafasi ya kwanza juma hili ambayo ndio ambayo ninakuaga nayo nikikusihi tu ya kwamba tukutane tena juma linalokuja katika kipindi cha 10 bora. Asante kwa kupiga kura, lakini endelea kupiga kura yako. Andika KB, andika, acha nafasi, andika jina la wimbo na jina la walioimba wimbo huo. Nitumie kupitia namba 0675 402 404 402 404. Namba ya kwanza ni 0675. Hapo utakuwa umeipiga kura yako vizuri na juma lijalo tutakutana. Endelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Uncle Prince _MC Instagram, lakini pia Facebook unatumia Prince Ema, YouTube Prince Ema. Na asante, baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Tunafunga dimba hili la wasaa mzuri wa hatua za ushindi jioni hii ya leo na siku hii ya leo Alhamisi nzuri kabisa. Kwa niaba ya timu ambayo ilianza hatua hizi za ushindi ikitembea nawe katika vitu mbalimbali uliweza kuvisikia. Basi tukutane siku ya kesho katika kipindi cha hatua za ushindi, lakini kwenye 10 bora mpaka juma linalokuja siku ya Alhamisi. Mimi ni mjoli wako Prince Emmanuel. Nafasi ya kwanza juma hili imekamatwa na waimbaji wa The Light Bearers. Wanajiita LB ukipenda kuwaita hivyo, kutoka chuo kikuu jijini Dar es Salaam. Wimbo mpya kabisa Kafara ndio wimbo umekamata nafasi ya kwanza. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Kwa heri.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Ni kiongozi hodari Yesu Mwokozi, aliacha enzi yake akashuka chini, akajitwika wanadamu asiye haki, akaangikwa.
Ajili yangu. Yote hayo, hayo, yote hayo Yesu aliyapata. Kadharauliwa, katemewa mate, mkuki ubavuni Yesu walimchoma, kunikomboa mimi niliye mdhambi. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu. Ni upendo ambao Yesu katoa ili nipate kuwa huru. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu. Ni upendo ambao Yesu katoa ili nipate kuwa huru. Bwana Yesu kujitoa, tungepotelea kwenye shimo la dhambi. Lakini nguvu ya upendo wa agape, ili mimi mdhambi niwe huru. Kwa kupigwa kwake Bwana si tumepona, tumefanyika wana wake Kristo Bwana Yesu. Ni njia iliyo kweli, ndiye uzima, bado awapenda wote wa dhambi. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu. Ni upendo ambao Yesu katoa ili nipate kuwa huru. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu. Ni upendo ambao Yesu katoa ili nipate kuwa huru. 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 Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie